Before I start my speech, I would like to inform you I am here to represent Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, President of Zanzibar.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameyasema hayo kupitia hotuba aliyoitoa kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika uzinduzi wa mkutano mmoja wa wamiliki wa mahoteli Zanzibar, hafla ambayo imefanyika katika hoteli ya Serena Inn iliyopo Shangani jijini Zanzibar. Amesema kuwepo kwa mashirikiano baina ya serikali na sekta binafsi kumepelekea kukua kwa sekta ya utalii nchini, akitolea mfano kuongezeka kwa idadi ya hoteli kutoka 509 mwaka 2018 hadi kufikia hoteli 620 mwaka 2021, zikiwemo hoteli zenye hadhi ya nyota 5.
The launching of HAS is definitely a right step forward in our journey to foster the growth of tourism sector and ultimately make Zanzibar one of the top most popular tourist destinations in the world.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema uzinduzi wa umoja huo wa wamiliki wa mahoteli Zanzibar inadhihirisha wazi kukua kwa sekta ya utalii nchini na kuifanya Zanzibar kuwa miongoni mwa nchi zinazopokea watalii wengi kutoka mataifa mbalimbali.
To meet our goals, we leave the door wide open for private sector, regional and local tourism organizations, academia and research institutions, civil society and the UN system to collaborate with the government in developing more sustainable and responsible and competitive tourist sectors.
Amesema kukua kwa sekta ya utalii kutasaidia pia kuzalisha ajira kwa wananchi wa Zanzibar, hali ambayo itapelekea kusaidia kupunguza tatizo la upungufu wa ajira nchini. Naye mwenyekiti wa umoja wa wamiliki wa mahoteli Zanzibar Bwana Paulo Rosso amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa kuanzishwa kwa umoja huo kumelenga kukuza huduma za hoteli na amemhakikishia kuwa umoja huo utafanya kazi kwa ushirikiano ili kusaidia kupatikana kwa maslahi baina ya pande zote mbili.
The most important factor of all lies with His Excellency President Dr. Hussein Mwinyi. He has inspired us to actively participate in the growth, economy and vision of our country, a special place in which we have already invested our hearts, our time, our money and our passion.
Aidha, Bwana Rosso amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa dhamira yake ya kufungua milango kwa wawekezaji, akieleza kuwa hatua hiyo imesaidia kuwapa moyo wawekezaji kuja kuwekeza Zanzibar. Kwa upande wake, meneja mauzo kutoka benki ya NMB Bwana Albert Mponzi amesema sekta ya utalii ina mchango mkubwa wa kukuza utalii nchini, hivyo NMB imejipanga kuanzisha huduma ya malipo kwa njia ya mtandao, huduma ambayo itasaidia utalii kufanyia miamala kwa njia ya urahisi zaidi.
We recently launched the e-commerce payment gateway. We actually launched it in Zanzibar because we understood that tourism in Zanzibar has major contribution in the GDP.
And also
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
NMB is our